Ewe kijana, sikia na kuambia, ukipata nafasi salimia, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maana salamu ni ada ya waungwana wenye kuchunga amana. Uingiapo nyumbani salamu huongeza baraka. Kujifaharisha ni biashara isiyotija yenye hasara isiyo tijara. Tijara, tijara. Ruwaza ya waumini wacha Mungu ni Qur'an. Wao hutenga muda, huacha chumo kwa ajili ya mtukufu Rahmani. Mioyo yao huishwa na mawaidha ya kisomo cha enzi ya zamani. Elimu ni faradhi, ukipata nafasi pitia mwongozo, msaada maishani. Amini na kuambia, ukinisikiliza hutopotea. Ukipata nafasi tembelea watoto yatima. Jifunze kula kama wao na kunywa kama wao ndani ya jalala. Na ukiweza kuwafanyia ihsani, hapo ndipo ulipoamrishwa kuoa. Ukipata nafasi na uwezo, isimamishe saa. Uambie wakati ukusubiri kuna ishu unaisikilizia. Bado hujatulia na kuna mambo hujaweka sawa, kwani unatamani fainali uzeeni matuta yapigwe kwa furaha. Ukipata nafasi ongea na matumbo ya watoto wadogo. Yaambie leo uko vibaya na hauna pesa ya subiri kesho. Yatashibishwa kwa vyakula vitamu viso mfano, na ghala litajazwa kwa vyakula vyenye rangi ya kijani na manjano. Waendelee kukuamini kwani yajayo yana mvuto. Pia wakumbushe maumivu ya funzo yanaleta mabadiliko. Haba na haba hujaza kibaba, wahenga walinena kwa mifano.
Ewe kijana,
Uhifadhi huu msemo, uandike kwa kalamu ya wino isiyofuto. Darasa la walimwengu halina likizo. Marafiki watatekeleza yao kwanza, wakipata nafasi watakuja kukushika mkono. Karibu ujifunze kwa mabango ya tozo, yale ambayo mama hakuyafanya nguzo. Allah akamuumba bin Adam kwa umbo lililokamilika, akamjaza Hawa, akampa na vipawa. Ukipata nafasi jitafute, utajipata au pagawa. Endelea kukesha kwenye banda la kashata na kahawa. Hakuna mtu atakaye kupigia ngoma. Ukielewa tofauti ya raha na furaha, ndo umeshakuwa mkubwa.
ewe kijana,
Ukipata nafasi kuwa mfuasi mnyenyekevu, jaribu kumdadisi mdudu chungu, akufundishe kugeuza vuno la ganda la mua la jana kuwa kitu adhimu, ili uache kutembea na bahasha ya kaki adhabu gani kwa miguu, kwani ujuzi na maarifa vimefichwa na vitabu. Au anza na manyoya, kesho utaja miliki banda la kuku uuze mpaka ughaibu. Ukipata nafasi ya kufikiri, kumbuka wazo jema huzaa jema tendo. Na kabla hujapitiwa na usingizi, tanguliza toba. Ubaya hauna mafao. Ndiyo, ubaya hauna mafao wala kiinua mgongo. Na ukiwa na imani, kivuli cha mwezi mchanga chaweza kukuonyesha uelekeo. Hailiwi pesa ya rejesho, na kaburi katu halitatui changamoto, changamoto, changamoto. Ukipata nafasi, onja maji ya ugali, na kama hauna mboga ongeza sukari. Ukiichezea nafasi, bahati haiji mara ya pili. Ukipita njia yenye makaburi, utajifunza kusali, kunyenyekea na kujali. Na ukianza ziba viraka suruali, utakumbuka ulipokuwa mdogo ulitamani kusaidia maskini. Sasa umeshakuwa mkubwa na wewe ndo yule maskini, maskini. Kithirisha matendo mema, jiepushe kuomba msamaha. Ukiishi kwa wema hutotozwa faini ya ujinga. Usife ungali hai kwa tamaa, nafasi unayo sasa, na siku ikifika basi ufe ungali muumini mwema, mwema. Safari ya mzunguko wa dunia huanzia miguuni pako, ujana mapito. Ukipata nafasi ya kutumia macho, jaribu kuona kwa kutumia ubongo. Ukipita kwenye barabara matamanio, huku umefumbua jicho lenye maono, utafika mji wa mafanikio.
Jasho la leo ujanani, kesho uzeeni huzaa kiinua mgongo. Tamaa ni kutanguliza matamanio na kusahau maono, na hapo utaangukia kwenye shimo lenye giza totoro. Kama una nafasi na uwezo, saidia. Wema hauozi na ubaya hurudi. Ukipata nafasi ya kufanya, makinika na ufanye kwa bidii. Utamu wa maasi duniani huzaa uchungu wa moto milele, na uchungu wa subira katika utii duniani huzaa utamu wa pepo bila kelele.
Kipimo cha ukubwa macho, basi kuwa uyaone.
Refusha sikio mtaa ukiongea uyapate.
Funga mdomo, ulimi usikuponze.
Na ukishindwa kuzisubiri ziive, tafuta utumbo, changanya uzipike. Jitume, pambana.
Ewe kijana,
Nguvu huongezwa na pesa, vumbi litakutia mafua. Cha mlevi huliwa na mgema mwenye busara. La mwisho ninalokuambia, akili yako isipokuongoza vyema, basi ujinga utakupoteza, utakupoteza.